Mheshimiwa, labda nianze kukuambia kwamba wakati haya matishari yanaagizwa, mimi nilikuwa Tanga Port.
Ndio.
Na baadaye
Anayeagiza ni nani?
tuliagiza sisi kutoka Tanga Port kupeleka makao makuu.
Ndio. Mlipeleka oda na mahitaji yenu Tanga, nani Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa makao makuu ndio amefanya procurement process.
Exactly.
Na nyie mahitaji yenu yalikuwa mpate matishari ngapi?
Ilikuwa tuliagiza matishari mawili,
Mawili. Na nyie mmeleta mangapi?
lakini wakaleta matatu, yakaletwa matatu.
Matatu. Matatu kwa bei ndogo. Bei ndogo kwa sababu si tulitaka mashine zinazojiendesha zenyewe. Nyie mmeleta matishari ambazo hazijiendeshi zenyewe zinazouzwa bei ndogo, mkadhani tutamtaleta nyingi, tuone mmeleta nyingi, kumbe mmeleta vitu ambavyo hatuvihitaji.
Mheshimiwa,
Na mmeleta hapa kwa kukokotwa mpaka zimekuja kuletwa hapa. Hazijaanza kazi toka zimeletwa, zimeanza kazi mwaka jana, tena si zote, na bado mna kodi kutoka Mombasa. Juzi mmeomba kibali kupeleka mafundi kusindikiza tishari moja likatengenezwa Mombasa. Lipi hilo mnalolipeleka Mombasa?
Ya mheshimiwa, ile ilopelekwa Mombasa ni tagi.
Tanga.
Haya ni mabati.
Ah, sawa sawa. Mmeomba kibali cha watu 11 kwenda Mombasa. Hatujawapa.
Tumeshatoka na tagi, imeshaenda Mombasa.
Cha watu 11.
Ilikuwa watu 9.
Watu 9.
Ndio wameshaenda watu 9.
Mmepata wangapi? Wote 9 mmeenda.
Wote tisa.
Yeah.
Kwa nini tunafanya matengenezo Mombasa? Kama hizo tagi tunazo, hatuna mafundi hapa.
Engineer anaweza akajibu.
Engineer, hatuna mafundi hapa.
Mheshimiwa, mafundi wapo, lakini tatizo ni kwamba ni lazima inyanyuliwe juu, ni underwater maintenance ambayo sisi hatuna uwezo wa kufanya hivyo hapa nchini.
Kwa nini tukatengenezee Mombasa? Hapa nchini.
Ndio.
Na kwa hiyo kesi hiyo si nyie, bandari Tanga ni makao makuu, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Si ndio wenye mpango wa kuwawezesha nyie kufanya kazi. Kwa hiyo nataka kuniambia pia hata ununuzi huu umefanywa na makao makuu, sio nyie.
Sio bandari ya Tanga.
Nyie mlihoji kwa nini mmetuletea hizi ndogo ndogo, au kwa sababu wale walikuwa wakubwa wenu?
Ya, wakati alipokuja mheshimiwa, mimi sikuwa hapa. Mimi nimekuja mwaka jana tu katikati.
Kwa hiyo makosa haya yamefanywa, kwa hiyo wewe umejitoa.
Nilipokuja mimi sipo. Lakini nilipokuja niliwaandikia.
Wewe unajitoa.
Lakini niliwaandikia makao makuu.
Unajitoa.
Sikuwepo mheshimiwa.
Maswali haya nimuulize nani? Meneja wa bandari makao makuu.
Huyu
Huyu ndio alikuwepo.
ndiye ambaye kwa mchakato wote.
Wewe ndio unapaswa kujibu maswali yangu.
Sio kweli mheshimiwa. Kama naweza kulijibu nitaweza kujibu.